Assalamu alaikum. No. Merry Christmas wananchi. Merry Christmas Young Africans. Merry Christmas watoto wa Jangwani. Yes, ni Young Africans tena. Young Africans wamesherehesha vyema kweli kweli sikukuu ya Christmas leo. Najua kwa wananchi, hata kama hujapata mwaliko wa pilau mpaka saa hii dakika za jioni, basi hautalala kinyonge tena, maana Prince Dube na Mzize wameshakupa tabasamu la kutosha. Hayo mengine tumwachie Mungu, maana shughuli ziko nyingi, pilau litalika tu, au vipi? Bwana, tumetoka kushuhudia mchezo wa ligi kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League kati ya Dodoma Jiji Football Club dhidi ya Young Africans, mchezo ambao umetamatika kwa ushindi mnono kwa klabu ya Yanga, ushindi wa goli 4-0. Goli la kwanza likiwekwa kambani na Clement Mzize akiunganisha kwa kichwa mpira wa kona uliopigwa na Pacome Zouzoua katika dakika 18 ya mchezo. Goli la pili limekwamishwa wavuni kwa mkwaju wa penalty na Stephane Aziz Ki katika dakika 29 ya mchezo. Lakini hii penalty yaani siku hizi ukidondoka kwenye boksi tu mkwaju. Mlioangalia mtakuwa mmenielewa namaanisha nini. Dakika 37 Clement Mzize anaingia tena kambani na kuandika goli la tatu kwa Young Africans, na linakuwa goli lake la pili katika mchezo huu. Kama sikosei, hili ndo goli lake la nne katika ligi kuu msimu huu 2024-2025. Goli la nne limewekwa kambani na mwana mfalme Prince Mpumelelo Dube katika dakika 67 ya mchezo. Dube anaendelea kuwathibitishia mashabiki kuwa sio bahati, ni maombi. Tangu ashinde dhidi ya Mazembe amekuwa akifunga back to back. Yes, ilikuwa bonge moja la mechi, mechi fulani hivi tamu kutazama. Vipi, umeitazama mechi hii ukiwa wapi? Naomba niulize tu nyie wenzangu, mna enjoy Christmas mkiwa wapi? Maana mimi mwenzenu ndugu mtangazaji, mpaka sasa dakika za jioni sioni simu wala meseji, yani kiufupi sina mwaliko wowote ndugu zangu. Fanyeni basi mnipe chochote kitu nipoze koo. Namba yangu ni ile ile. Oya, mimi naitwa Dennis Denominator. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi.